Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao shetani amepanga mpango ya kwamba huyu asivuke mwaka wa 2025, tuhakikishe kwamba tunatumia njia yote ya kumwondoa, lakini kupitia maombi utasambaratisha mpango uliopangwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila mpango uliopangwa. Hiyo sauti imeenda, leta bass kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila mpango uliopangwa kinyume na maisha yangu ukasambaratike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mpango, kabisa, punguza. Kila mpango uliopangwa ukasambaratike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sikia vile nasema 11, soma.
Vaeni silaha zote za
Tunaambiwa tuvae silaha, vaeni silaha zote za
Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna silaha tukivaa tunazipinga hila. Hila ni mipango iliyopangwa mibaya, imepangwa na wachawi, imepangwa na waganga, imepangwa na madhabahu za kwenu, imepangwa na nguvu za kimila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mipango. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba mwezi wa 12 ni mwezi ambao unastahili kuomba na kukanusha kila roho ya mauti. Haleluya. Kuna wakati mwingine kwa sababu hatuna ufahamu, mauti zingine zinatupata kwa sababu hatujazuia, hatuna nguvu ya kupinga na kuharibu kilichopangwa na adui kinyume chetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 12 ni wa muhimu sana kuombea. Ukiangalia hauwezi kusikia mambo ya ajali katika miezi mingi ikitangazwa sana, lakini ikifika mwezi wa 12 unasikia basi ilikuwa inaenda Nakuru, mara zimegongana, watu fulani wameenda, watu yani unakuta watu 50 wamekufa, waliobaki ni wachache. Hiyo tunaipinga katika jina la Yesu. Sema niko na power ya kupinga hiyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu endelea tena mstari wa 12. Sikia.
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
si juu ya damu na nyama.
Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatushindani kwa mwili. Tunashindana katika ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho hautaukabili kwa maneno matupu, utaukabili kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa kiroho lazima uwe muombaji ndio uweze kuucontrol. Hauwezi kuucontrol ulimwengu wa roho kama wewe si muombaji. Maombi yanakusaidia kuucontrol ule ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea tena, kwa maana
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
bali ni juu ya falme na mamlaka. Kuna mamlaka ambazo zinakaa juu ya wakuu wa giza. Kuna mamlaka zinakaa juu ya eneo. Ukiona eneo ya sikujua ina mamlaka yake. Kwenye boma umeolewa kuna mamlaka yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuta vita vinapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimoja wana wa Mungu hawajaelewa, wakati wanaona vita, kazi yao ni kutembea makanisa na makanisa wakifikiria kuombewa kule kutawasaidia kuokoka kwenye vita. Hawajajitambua ya kwamba wao wanahitajika wakavae silaha wao kama wao, kwa maana wao ni mashahidi wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unakuta mtu yuko kanisani anakoniwa kila siku, anakoniwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wanakukoni kwa sababu wewe umekataa maarifa ya Mungu, umekataa kuelewa maarifa, umekataa kuelewa Mungu ana nini juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mwezi wa 12 ni mwezi wetu wa kuomba kwa kanisa. Ni wakati wa kuomba, hata kama wakati kama huu ndio kuna wengine wamekuwa kanisani na wataenda kule mashambani, watakuta mashangazi, shangazi anakuita anakuambia, mtoto mwanangu, njoo ukule, njoo ukunwe, na wewe hujui, kumbe akikuangalia hafurahii maendeleo yako, hapo ndo anakupatia. Wengine wataenda kula kwa nyanya zao, kwa nyanya ukifika basi hicho kiazi umepewa ndio kila, hata wakisikia vile chatembea, vile chatembea na kitaenda kisimame kwa mgongo, na kila siku nakisikia, lakini una muweza wa kupinga mipango hiyo kwa njia ya maombi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna dada mmoja tulikuwa tunamwombea pale Sofia, sijui wangapi wanakumbuka, wakati tulikuwa tunamwombea alikuwa anasema kuna kitu kinatembea hapa, na tulipomwombea alitapika nyoka akiwa live, nyoka akiwa hai, nyoka katoka kwa mdomo wa mtu na akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia vitu kama hivyo, si vitu ambavyo ni vya kawaida, hivyo ni vitu katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia vile nasema 12, hiyo sehemu ya pili, 12b.
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili. Ili giza, ulimwengu wa giza unafanya kazi. Kama huu ulimwengu wa nuru hautainuka, kuna ulimwengu wa giza hautalala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa nuru ukikosa kuamka, ulimwengu wa giza unafanya kazi. Tuko pamoja? Juu ya majeshi, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, majeshi ya mapepo.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Majeshi ya mapepo wabaya. Kuna watu Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wazazi hata kuombea watoto wetu. Watoto wetu wakati mwingine wanasoma wakiwa college, wakiwa mashuleni, tuwaombee. Angalia, siku moja kuna mtoto alikuwa darasa la tatu, darasa la tatu afikiria. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa shuleni akaambiwa, akaona mwenzake ako na cheni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, hii cheni yako si unipatie. Angalia mtoto wa darasa la tatu akaambiwa, hii cheni nikikupatia unihakikishie hautawahi kuitoa. Akasema sitawahi kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Akavua ile cheni, akasema hii cheni nilipewa na nyanyangu, na wewe chukua hii cheni uivae, lakini usiwahi. Akaivaa, masharti asiwahi kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtoto akawa ana cheni na mama wazazi wake, yani wamepewa, hawawezi kufikiria wala ni kama walikuwa hawaioni, lakini alikuwa anaishi nayo, anakaa nayo kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mwalimu akaleta shida, akamwona huyo mtoto na hiyo cheni, akamwambia, wewe hiyo nini umevaa? Akasema, mwalimu, hii ni cheni na nilikuwa na rafiki yangu na sitaitoa. Mwalimu akamuuliza, hata unasema nini? Mwalimu akawaka, akachukua kiboko akamwambia itoe, na akamranda kama akamlazimisha aitoe. Yule mtoto akakataa kuitoa. Alipokataa kuitoa, mwalimu akampokonya na akaikata. Na alipoikata mtoto akawa analia cheni yangu. Alipompiga na kiboko yule mtoto akaanguka, akawa kama amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na dadake mwingine ako darasa la 4, akaenda akaitwa yule dadake kuja kumwangalia dadake, naye pia akazirai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo nikapigiwa simu twende tukaombea huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoenda kuombea yule mtoto, yani yale mapepo yalikuwa pale, yalikuwa nasema huyu mtoto cheni yetu imekatwa na sisi hatuwezi kumwachilia, tutakuwa tunamtesa. Na yule mtoto walikuwa hawali chakula, yani wanateseka wazazi.
Tulienda tukaomba, tukaomba. Tulianza maombi ya saa 10 jioni jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tulimaliza maombi saa 7. Sasa tukimaliza sasa ndio yani sasa mapepo yametii amri, sasa yameamua kumwachilia. Sasa na sisi tulitoka safari tumechoka sana, ndio tukakula saa 8, tukapiga stori mpaka karibu saa 10, tukajiekelea kidogo. Kuamka asubuhi saa 2, mama amepika chai ametuletea tukunywe. Tulikuwa na mtumishi mmoja akasema, mwamsheni yule msichana wetu. Akiamshwa hamki, msichana ni kama amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yule bahati nzuri yule mtumishi tulikuwa naye akakumbuka sasa, ile cheni iko wapi? Iko mahali fulani, ileteni tuichome. Ilipowekwa tu moto, yule msichana akaamka. Lakini yale mapepo yalikuwa nasema, kwa sababu ya cheni yetu imevunjwa, tunahitajika baba yake atoe 100,000 apeleke pale kwenye mti fulani aziweke pale hizo pesa. Tukamuuliza mzee, uko na hiyo pesa? Akasema sina. Tukamwambia hautapeleka pesa, huyu mtoto atakombolewa bure, maana tuliuzwa bure nasi tutakombolewa. Tuliomba na Mungu akawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ni kwa nini unahitajika uombe. Usiwe mtu tu sana unapenda kwenda kuombewa. Jifundishe kuomba, maana wewe mwenyewe wastahili kuvaa silaha za kukabiliana hata na kuokoa hata nyumba yako, kuokoa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Tuna watoto wetu wanapokuwa kule, watoto huwa wana tabia za aina fulani fulani. Wengine hata wanavaliana hata nguo za ndani, wengine wanavaliana nguo, wanavaliana hata nguo za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nguo huwa imebeba asili ya kitu fulani. Lakini miaka ya mbeleni watu walikuwa wanavaliana nguo. Unakuta rafiki mtu anakuja asubuhi kwenye, "Hai bwana, nacha maisha ishe nguo yako bwana niende nayo." Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuomba ile nguo yako niende nayo mahali fulani. Na wewe kwa sababu ni rafiki yako unampatia. Bwana Yesu asifiwe. Na anaenda anakaa, hata saa nyingine anakaa nayo hajaregesha, unaipata mwenyewe. Hujui imekuwa wapi. Maombi yanaharibu mpango wa adui. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi peke yake. Sikia, inasema nini? Inasema hivi, juu ya jeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Jeshi la mapepo wabaya. Jeshi. Wewe kumbana, jua ya kwamba unapigana na majeshi katika ulimwengu wa roho. Unapigana na majeshi ya mapepo wabaya. Unapigana na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wajua majeshi si kitu kidogo. Hebu jiangalie wewe, alafu ujue ni majeshi mangapi unapigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona kwamba huwezi kuyatimua yale majeshi kama wewe si muombaji. Jifundishe kuwa na mwana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuona faida chache. Nataka tuone faida chache katika haya maombi. Faida. Leo zitambue faida za maombi. Maombi yamebeba faida mbalimbali. Ndiposa tumeona pale katika Zaburi 2:8 imesema kwamba uniombe nami nitakupatia. Ukiangalia pia tukaweza kuona katika kitabu kile chengine ambacho tunakiona, Mungu husikia maombi. Mungu husikia kwa njia ya maombi. Yaani maombi ni njia ya kumfikia Mungu. Kwa hivyo Mungu anasikia. Ndiposa hiyo tunaweza kuiona katika Yeremia 29:12 mpaka 14. Anasema nini? Sikia. Yeremia 29. Yeremia 29
Ndio.
12.
Ndio.
Endelea.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Sikia, nami mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Unaona, Mungu anasema mtaniita, mtakwenda na kuniomba, na mimi Mungu nitawasikiliza. Mungu anakusikiliza kupitia maombi. Hakuna njia nyingine ya wewe kuwasiliana na Mungu, ni kwa njia ya maombi. Mungu atakusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. 13. Nanyi
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. 14. Nami nitaonekana kwenu,
Nami nitaonekana kwenu. Mungu amesema tukimtafuta kwa moyo wetu wote, yeye kile atafanya ataonekana kwetu.
asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ataonekana na hiyo 14 si ndio kwa.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Kuna watu kwenye maisha yao wamefungwa, na ni wewe uko na kifunguo cha kuwafungua. Kifunguo hicho unawafungua kwa njia ya maombi. Biblia imesema lolote mtalifunga duniani linafungwa wapi? Na lile mtalifungua duniani, yaani uko na hiyo kifunguo ya kufungua. Tuko pamoja? Hebu soma hiyo 14 tena kuanzia mwanzo uimalize yote.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawa mahali pote.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna urejesho wakati wenye maombi. Maombi, naamini ya kwamba 2025 ni mwaka ambao, wakati ambao tutakuwa na maombi ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie watu wetu wale ambao wamesafiri kwenda katika mwezi wa Disemba, wamesafiri, tunakuwa hata wakiwa huko bado tunawaombea, kwa maana bado ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bado ni sehemu yetu. Wamekwenda ndio, lakini ujue ya kwamba kila wakati kule mashambani huwa kuna mambo yake. Kule mashambani kuna mambo yake. Kuna adui amekuwa kikungoja kwa muda mrefu, na leo ndio umekuja. Pengine unakuta mzee amekwenda na bibi yake na watoto, wanasema yule mama ndio ako na watoto peke yake wanaweza kumtembelea, maana hata wake mwenyewe aliendaga safari, hajulikani atarudi miaka ngapi. Mpaka anakumbuka Masaka wangu tangu aende mwaka wa 60 hajarudi mpaka leo. Na huyu wako wewe kila siku anakuja kusalimia. Jina la Bwana libarikiwe. Silaha ya pekee ni maombi. Kama utakuwa mwombaji, utapangua mipango ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine, maombi inafanya Mungu awashughulikie maadui zako. Nasema maombi inamfanya Mungu awashughulikie maadui. Sema kila adui aliye kinyume changu, nikiinua maombi yangu, Mungu atamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inamfanya Mungu awashughulikie maadui zako. Usipigane na adui zako, usipigane na adui zako, mpe Mungu nafasi awashughulikie maadui. Wakati mwingine hatujampatia Mungu nafasi ya kutushughulikia maadui. Hebu angalia hiyo katika Isaya 41. Isaya 41.
Ndiyo.
Kanisa na nyinyi wote tushafungua. Haleluya. Haya, kama umefika basi tuko pamoja, tuseme amina. Kama umefika nimesema sema amina. Haya, basi tuanzie mstari wa 11.
11. Tazama, wote walioona hasira juu yako
Tazama wote walioona hasira juu yako
watatahayarika na kufadhaika.
watatayarika na kufadhaika. Kila anayeona hasira juu yako, kuna mtu ambaye ana hasira hata hujamkosea, lakini anaona hasira juu yako. Maandiko yanasema watatayarika, watatawanyika. Makundi yote, vikao vyote. Wengine wanakukalia vikao kazini, wengine wanakukalia vikao ofisini, wengine wanakukalia vikao kwa biashara, wengine wanakukalia vikao kwa hiyo ndoa. Hey! Kuna wewe ambaye unasema nimeolewa katika mji, lakini kuna watu wanakaa vikao kwa ajili yako, hata maliza kwa amani kwa hiyo mji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe umesahau silaha yako ni maombi. Maombi ndio itawatawanya na Mungu atawashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, soma tena, tazama
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
walioona hasira juu yako.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu. Wanaoshindana na
Wanaoshindana na wewe hawatashinda.
Sema wanaoshindana na mimi hawatashinda.
Wanaoshindana na mimi hawatanishinda.
Hebu ongea kwa sauti, wanaoshindana na mimi hawatashinda.
Wanaoshindana na mimi hawatashinda.
Hata wakiniroga uchawi wao hautafaulu.
Utafaulu.
Bwana Yesu asifiwe. Kila anayeshindana na wewe hatashinda. Silaha ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi 12.
Utawatafuta wala hutawaona, wala
Utawatafuta wala hautawaona, Mungu atawatawanya. Sema Bwana watawanye. Hata wewe unaongea kama koka ifonye, wewe ongea kama koka ikamsini koka binani. Haleluya. Sema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema hivi, hebu soma tena dada.
Utawaona wala hutawaona.
Utawatafuta,
Utawatafuta wala hutawaona wala wapiganao nawe.
nakwambia utawatafuta wala hutawaona wanaopigana na wewe.
Amen.
Maana Mungu atakuwa amewatawanya. Kila adui anaenda kutawanya.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu, adui wa watoto wako anaenda kutawanya. Sema amen ya Mungu. Adui wa watoto wako anaenda kutawanya. Adui wa wazazi wako anaenda kutawanya. Adui wa jamii yenu anaenda kutawanya. Adui wa familia yenu anaenda kutawanya. Wanafurahia mateso ndani ya familia yenu. Hayo mateso Bwana anaenda kuyakomesha na anaenda kuwatawanya. Haleluya.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Maana adui anaenda kutawanya. Bwana Yesu asifiwe. 13.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa
Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kiume. Kama unataka Mungu akushike mkono atembee na wewe, kuwa mwombezi. Kuwa mwombaji. Naongea na wewe, kuwa mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama, wacha niwapatie siri. Kama uko nyumbani unacheki, unachukua 2 hours 3 hours ukifuatilizia tamthilia fulani, hebu funga, chukua 1 hour, oh, pray. Ingia kwa maombi, chukua lisaa, kaa. Kama unasikia una maombi, imba, imba to worship. Ni wewe tu. Funga macho yako, funga madirisha, funga milango, hata majirani wajua umeenda, kumbe uko ndani huko. Maandiko yanasema anayekaa katika chumba cha ndani chake aonaye siri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maombi yako yanaweza yakasababisha mlipuko mkubwa ambao maadui wamekuwa wamekuzingira. Naongea kuhusu faida za maombi. Tambua faida za maombi na usije ukadharau maombi yako. Alafu kuna kitu kimoja nimekuja kugundua. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua kuomba kwa wakati unaofaa ni kuzuri sana. Kuna wakati utakuwa down hata kuomba huwezi, lakini yale maombi uliyowekeza ndio yatakusaidia. Ni kama hujanielewa. Ukipata nafasi ya kuomba ni kuzuri, maana ni kuwekeza, unawekeza. Kuna wakati utashindwa kuomba. Angalia Petro. Petro alikuwa amewekwa gerezani. Maandiko yanasema adui akainua mkono juu ya kuwatenda mabaya, akamuua Yohana. Farao alipomuua Yohana akafurahi sana, ameua Yohana, na maandiko yanasema akafurahisha Wayahudi, wakafurahi. Akasema, akamshika Petro, lakini kwa sababu wanaangalia haki, wakasema leo ni siku ya ibada ya mikate isiyochachwa, wacha tumweke, tukimaliza mwendano tutamtoa Petro, tumuue. Petro amelala gerezani, ana huzuni, lakini Biblia inasema nalo kanisa likamuomba. Wacha nikwambie mpendwa, kuna kitu kimoja hujui wewe. Wacha nikwambie, jaribu kuwa na amani na watu wote. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Usifanye watu ni maadui wako, maana kuna siku utawahitaji hao watu. Haleluya.
Amen.
Na sasa uko kwenye shida ukifikiria nataka kupigia Yesu, huyu tulikuwa sana, hata akimpigia wacha nibadilishe. Nataka kupigia chini, na juzi kweli nilimnyima ni nini? Wacha huyu. Sasa una delete namba zote.
Jaribu kuwa na amani na watu wote. Wakati mwingine maombi ya watu hao yatakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya.
Na ukiwa muombaji, nisikize vizuri kanisa.
Ni baraka kwako ukiwa muombaji na ukiwa unaishi na tabia maombi, ukiwa kwenye hatari, Mungu anaweza kukuletea watu usiowajua wakasimama na wewe. Siri iko katika kumpendeza Bwana. Maandiko yanasema ukimpendeza Bwana, hata wale ambao ni maadui, Mungu atakuregesha mpatane tena. Kuna watu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu atakuinulia watu usiowajua, watu wasio wa kabila lako, watu wasio wa kwenu, wakasimame, wakakushangaze, wakakufariji kwenye majeraha. Kumbe wewe siri ambayo umekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, maombi ni kitu cha muhimu sana. Usiache kuomba. Unaweza kuona kama unaomba hata hakuna kitu mahali unaenda. Unaweza fikiria vile unaomba hakuna mahali unaenda, lakini wacha nikwambie, kuna maombi yanafanya kazi kwa siri sana, na utakuja ona matokeo ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maombi pekee yake ndiyo yanaweza kubadilisha adhabu iliyopangwa juu yako. Maombi pekee yake yanaweza akabadilisha kusudi lililokusudiwa. Yaani kuna kusudi limeandaliwa la kukumaliza, la kukuondoa, lakini maombi yana uwezo ya kutransfer kilichokupata. Fungua nami kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili. Jamani, mimi tangia nianze kupata ufunuo huu, hata nimeanza kuona mabadiliko makubwa katika hali yangu ya kimaombi. Maana maombi si kuomba, maombi ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome kwa haraka 1, 2 mpaka 5 kwa haraka kidogo. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjilia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Angalia ripoti, si ripoti nzuri. Hii si ripoti nzuri. Na hii badilishwa tu kwa sababu inabadilishwa. Hii ni ripoti imetoka heaven. Mungu ameleta ripoti, hautapona, utakufa. Endelea dada. Mbili. Dada, ulienda? Hujapata kitabu cha Wafalme wa Pili. Jamani, yes. Yeah. Si nilisema Wafalme wa Pili 20 1 mpaka 5. Ulipata? Haya, soma.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
Endelea.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Endelea.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema,
Akamwomba Bwana akisema, akamuomba.
nakusihi Bwana, ukumbuke sasa.
Nakusihi Bwana.
Pia akalia sana sana.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema maombi, kwa maombi peke yake ndiyo yanaweza kubadilisha adhabu iliyokusudiwa ama madhara, ama yakabadilisha kusudi baya lilikuwa limepangwa kukufikia. Maombi, maombi. Biblia inasema Isaya akaenda akamwambia Hezekia, Hezekia, nimekuletea ripoti kutoka heaven ya kwamba Mungu si muongo wala aseme uongo, amesema utakufa, hautaishi kuishi. Lakini kuna kitu kimoja Hezekia alijua, Mungu husikia maombi. Sema Mungu husikia maombi. Sema Mungu husikia maombi. Hiyo ndio ilimfariji Hezekia. Maandiko yanasema akageuza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Soma mstari wa pili.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani,
Hezekia akajigeuza, akauelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akisema, tosha.
akamwomba Bwana akisema,
Bwana, msiwe kimya hata atakapofanya imara Yerusalemu. Maombi ni njia moja ya kumkumbusha Bwana kile unahitaji kupata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dada mmoja walipata ajali, accident katika hiyo gari, watu wakaanguka, wengine wakakatika mikono, miguu, wengine yule dada alitoka pale hakupata dhara. Na ufahamu sana katika mambo ya rohoni. Katika ulimwengu wa roho kuna kazi ambazo zinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna kazi zinazofanyika, na zile kazi zinazofanyika nyingi ni kazi ambazo ni za kuweza kuharibu, maana shetani kazi yake ni kuharibu. Lakini sikia nikwambie, maombi ni ya muhimu sana. Anza kujifundisha kuomba na anza kuwa mtu wa maombi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba adui huwa ameweka target. Target ambayo ameiweka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka target kwa sababu ya kutimiza malengo yake. Na sisi watu wa Mungu mara nyingi huwa tunakosa kuweka target katika maisha. Naomba katika jina la Yesu 2025 Mungu akupatie target kwenye maisha yako. Nasema 2025 Mungu akupatie target. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akupatie target katika mwezi huo, katika mwaka huo. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni vizuri sana tunapoendelea. Nataka tuweze kuona kitu kimoja ambacho maombi yanaharibu mipango yote ya shetani. Sema maombi yanaharibu. Hebu ongeza sauti, maombi yanaharibu mipango yote ya shetani katika maisha yako. Maombi ndiyo silaha pekee itasababisha mpango wa adui kuharibika kwenye maisha yako. Huwezi kuharibu mpango wa adui kama wewe si mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende katika kitabu kile cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa 10. Sikia vile unasema. Basi nitasoma maana yule alikuwa soma naona hayuko. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6:10. Nilisema ngapi? Ah, sorry, 6:10. Si unajua hata 10 ya 10 hakuna wewe na lazima ujue Biblia. Nami nikajua nikikuacha ukipata dhara sitapata mtu katika nafasi yako. Lakini si kwamba sina mtu ambaye naweza kumweka kwenye nafasi yako, lakini nimekupa tu nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba sikupata mtu naweza kumweka kwenye nafasi yako, ni vile nimeona nikupe nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Dada aliposikia sauti hiyo, alifanya maamuzi ya kumtumikia Mungu bila kujali, bila kuangalia. Wakati mwingine kwenye maisha yetu Mungu anaweza akaruhusu jambo si la kutuangamiza, lakini Mungu anataka macho yako na fahamu zako zifunguke na kiwango chako cha kumjua na kumwelewa kipanuke. Haleluya. Kuna viwango Mungu anataka ufanye nini? Upanuke. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akamwambia Bwana na akaomba, akamkumbusha. Haleluya. Mungu ufanye. Maombi yanaachilia uwepesi katika jambo ulilokusudia kulifanya. Maombi yanaachilia uwepesi katika jambo ambalo umelikusudia kulifanya. Lile jambo umelikusudia kulifanya, kuna uwepesi unaachiliwa, kuna neema inaachiliwa, kuna nguvu inaachiliwa ya kutekeleza hilo jambo. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu. Simama kwa miguu yako kama askari. Sema Bwana Yesu, najua kupitia maombi, najua kupitia maombi yako majibu, yako matokeo katika maombi haya, na kuanzia leo na kuanzia sasa na kuendelea, ukanikumbuke